Swadakta na karibu mtazamaji, mimi naitwa Ben Chumba. Na Samia Suluhu Hassan ameapishwa kuwa rais mpya wa Tanzania na kuahidi kuimarisha ushirikiano wa mataifa ya kanda hii. Kwenye hotuba yake muda mfupi baada ya kuapishwa, Suluhu alitoa wito kwa umoja miongoni mwa Watanzania akisema wakati umewadia kwa kusahau tofauti zilizopo na kuendelea mbele kama taifa moja. Suluhu ni mwanamke wa kwanza kuwa rais nchini Tanzania na anachukua nafasi ya John Pombe Magufuli ambaye aliaga dunia.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ni Ijumaa tarehe 19 mwezi Machi mwaka 2021 saa 4 asubuhi saa za Afrika Mashariki. Naibu Rais Samia Suluhu Hassan aapishwa kuwa rais wa kwanza mwanamke nchini Tanzania.
Nimekula kiapo katika siku ya maombolezo. Kwa ajili hiyo mtaniwia radhi kuwa nitaongea kwa uchache na kwa ufupi sana. Niwahakikishie kuwa hakuna jambo litakaloharibika. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, kabla sijamaliza, nitumie fursa hii kuwashukuru viongozi wa mihimili yetu.
Kwenye hotuba yake ya kwanza kama rais, Suluhu aliahidi kuwaunganisha Watanzania pamoja na kuimarisha uhusiano na mataifa mengine duniani.
Huu ni wakati wa kuzika tofauti zetu na kuwa wamoja kama taifa. Ni wakati wa kufarijiana, kuoneshana upendo, udugu wetu, kudumisha amani yetu, kuenzi utu wetu, uzalendo wetu na utanzania wetu.
Amesema si wakati wa kulaumiana, huku akitoa wito kwa Watanzania kusahau yaliyopita na kusonga mbele.
Si wakati wa kutizama yaliyopita, bali ni wakati wa kutazama yajayo. Si wakati wa kunyosheana vidole, bali ni wakati wa kushikana mikono na kusonga mbele. Ni wakati wa kufutana machozi na kufarijiana ili tuweke nguvu zetu za pamoja kujenga Tanzania mpya ambayo mpendwa wetu Rais Magufuli aliitamani.
Suluhu alitumia fursa hiyo kumkumbuka marehemu Magufuli, akisema alikuwa kiongozi shupavu ambaye atakumbukwa.
Nichukue fursa hii kwa mara nyingine tena kutoa rambirambi zangu za dhati kwa Mama Janet Magufuli, mjane wa hayati Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, lakini pia Mama Susan Magufuli, mama mzazi wa marehemu Dr. John Pombe Magufuli, watoto na familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuondokewa na kipenzi chao na mhimili muhimu wa familia. Natambua ukubwa wa ombwe ambalo ameliacha katika familia.
Alisema marehemu John Pombe Magufuli atazikwa siku ya Alhamisi juma lijalo katika boma lake kwenye kijiji cha Chato, kaskazini magharibi mwa Tanzania. Watanzania watakuwa na fursa kutoa heshima zao za mwisho kuanzia Jumamosi.
Yaani siku ya Jumamosi, mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli utatolewa hospitali ya Jeshi Lugalo na kupelekwa katika kanisa la St. Peter pale Oysterbay kwa ibada na baadaye kupelekwa uwanja wa Uhuru kwa kuagwa na viongozi. Tarehe 21 wananchi wa Dar es Salaam wataaga mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli na baadaye mwili utasafirishwa kuelekea Dodoma. Tarehe 24 ni siku ambayo wanafamilia na wananchi wa Chato na maeneo jirani wataaga mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli.
Suluhu aliapishwa kuambatana na katiba ya Tanzania ambayo inasema makamu rais atahudumu kwa kipindi kilichosalia ikiwa rais atafariki. Khalid Abdullahi, Darubini ya Channel 1.